Ni kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye Love Package na Mishyy Mapenzi Advisor. So leo kuna package ambayo inaelezea nini cha kufanya ili mwanaume akupende, kwa sababu kuwa kwenye mahusiano ni kawaida, lakini kupendwa ni jambo jingine ambalo linaongezeka ukiwa kwenye mahusiano. Na wengi huwa wanalalamika labda niko kwenye mahusiano lakini sijui ni jinsi gani ambavyo mwanaume wangu atanipenda, ama nifanye kitu gani ili mwanaume aweze kunipenda. Sasa jibu ni rahisi. Kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili mwanaume aweze kukupenda ni kukaa tayari kunisikiliza kitu gani ambacho nitakushauri. Ukishakifanya tu alafu utaniambia ni mwanaume gani ambaye ukifanya hivyo vitu hatoacha kukupenda. Lakini tunapokuwa katika swala la mahusiano kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatusababisha tusiweze kufurahia mahusiano yetu, hasa tunapokuwa katika swala la michachuano. Na Natural Energy ipo kwa ajili ya kukupatia energy plus ambayo itasababisha uweze kuwa ni mtu ambaye ukiwa kwenye michachuano unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Na hii huwa inategemea either kama ni mwanamke ndo una changamoto ama mwanaume ambaye ana changamoto. Kupitia tangazo la Natural Energy linalopita kwenye hii video linajielezea ni kwa jinsi gani ambavyo mwanamke unaweza kujitibia vitu ambavyo vinakusababisha usiweze kufurahia michachuano, ama mwanaume ni kwa changamoto zipi ambazo zimeletwa suluhisho lake na Natural Energy ambazo ukizitibia vizuri, ukiweza kuzidhibiti vizuri, basi unaweza kupata energy plus ambayo itakusababisha kumpatia energy mwanamke wako, na mwanamke wako akawa ni mtu ambaye anaridhika na anaenjoy mnapokuwa kwenye michachuano. Katika kurasa zangu za kijamii, iwe Facebook, Instagram, TikTok, hata na WhatsApp utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. So usiache kusubscribe, like, share na kuacha comment yako kwa lolote lile ambalo unahitaji usaidizi. So twende zetu kwenye package ya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwenye package ya leo tutazungumza na wanawake ni kitu gani ambacho ukikifanya basi mwanaume anaweza akakupenda zaidi. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinawasababisha wanaume wawe ni watu ambao wanatupenda, wanavutiwa na sisi ni kutii sheria zake. Unaweza ukasema hao kutii sheria za mtu wakati mko tu kwenye mahusiano. Ni kwa sababu pindi ambapo mnakuwa kwenye mahusiano, kila mtu anakuwa na sheria zake. Sheria ni utaratibu wa mtu mnapokuwa kwenye mahusiano, kwamba kitu gani ambacho unatakiwa kufanya, kitu gani ambacho hutakiwi kukifanya. Yaani unakuta mtu anakuambia mimi nikiwa kwenye mahusiano, sitaki mwanaume ambaye ni muongo, ama unakuta mwanaume anakuambia sasa mimi nikiwa kwenye mahusiano sitaki mwanamke ambaye muongo, sitaki mwanamke ambaye mzururaji, sitaki mwanamke ambaye anakesha online, sitaki mwanamke ambaye anajipost akiwa na nguo za nusu uchi mitandaoni. Hizi ni sheria na utaratibu wa mtu. Kwa hiyo unapoamua kuwa kwenye mahusiano na mwanaume sio tatizo. Tatizo linakuja ni kuishi kufata sheria na taratibu zake ambazo yeye atazifurahia zaidi. Hii ndio kitu ambacho inasababisha wanaume wanakuwa na upendo kwa wanawake ambao wamewaselect kuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukitaka mwanaume akupende, avutiwe na wewe, akutamani muda wote, ishi kwa kufuata sheria zake. Kila mtu mnajua sheria gani ambazo mwanaume wako ameziweka kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukizifuatisha hizi, nakupa 99% moja na kuachia mwenyewe, mwanaume atakupenda. Hivi ni mwanaume gani ambaye anamchukia mwanamke ambaye anatii sheria zake? Anakuambia usiende klabu, huendi. Usijiposti nguo za nusu uchi, huposti. Unamsikiliza. Anapata wapi ujasiri wa kuacha kukupenda? Jibu ni no, ni lazima atakupenda. Kwa hiyo ukitaka mwanaume akupende, ishi kwa kufuata sheria na taratibu zake. Lakini tukibaki hapo hapo, kitu gani ambacho kitasababisha mwanaume akupende sana ni kumuonyesha vitu vipya mnavyokuwa katika swala la michachuano jamani. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu huvifanya wanapokuwa faragha na wapenzi wao. Sasa Ukitaka mwanaume akupende sana, ukitaka mwanaume avutiwe na wewe, ni kumuonyesha vitu vipya, kwamba unapokuwa kwenye michachuano muonyeshe mizungu ambayo hajawahi kuonyeshwa. Mfanyie vitu ambavyo hajawahi kufanyiwa. Na je, utajuaje kama uko kwenye michachuano na mwanaume lakini unahitaji kumfanyia vitu vipya na haujui kitu gani ambacho yeye aliwahi kufanyiwa, kitu gani ambacho hajawahi kufanyiwa? Ni kupitia maongezi yenu. Huwa napenda sana kushauri ili uweze kumjua mtu wako. Usimuulize mtu mwingine, muulize yeye, ndio utapata jibu kamili. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu huwa wanakujaga direct kuniuliza kwamba Mishyy, nitajuaje style ambayo mke wangu anaipenda? Mimi nitakwambia muulize, kwa sababu ukiniuliza mimi nikikujibu sio kitu ambacho mwanamke wako anakipenda. Kwa hiyo ukimuuliza mwanamke wako akikujibu sio kitu ambacho mimi nakipenda, kwa sababu wanawake tuko tofauti na kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda na kukihitaji. So ili uweze kupata kumuonyesha vitu vipya wakati wa michachuano, muulize, mwambie baby, hivi kitu gani ambacho wewe haujawahi kufanyiwa? Atatabasamu alafu atakwambia vitu vingi sijawahi kufanyiwa. Au utamuuliza hivi kitu gani ambacho ulifanyiwa ama kitu gani ambacho unakipenda. So itakusaidia kuweza kuleta vitu vipya wakati mko kwenye swala zima la michachuano. Na ili mapenzi yawe bora, mapenzi yanoge, mwanaume akupende na akung'ang'anie, muonyeshe vitu vipya. Vitu vya kawaida hivi tunavijua wote, mkiwa kwenye mahusiano ni vitu vya kawaida. Sijui kupigiana simu ni vya kawaida, au mkiwa katika swala la michachuano, sijui missionary style ni ya kawaida sana, sijui romance ni kitu cha kawaida. Je, mbali na vitu ambavyo wengi tumevizoea tukiwa katika swala la michachuano, una kitu gani ambacho ni cha ziada haujawahi kukionyesha kwa mwanaume mwingine, au uliwahi kukiperform kwa mwanaume mwingine akavutiwa nacho? Sasa ndio hiko ambacho unatakiwa kumuonyesha, kwa sababu ni kitu kipya. Alafu utaona, je, mwanaume wako atakuchukia ama mwanaume atakuacha uende? Ni lazima atakupenda, kwa sababu wewe unakuwa ni mwalimu wake wa kumfundisha vitu vipya. Bwana, tukiwa kwenye michachuano unamuonyesha hata kwa lugha ya vitendo kwamba unamshikisha hapa, fanya hiki na hiki. Ndio maana wanaume wanachizika sana wakipata wanawake ambao wanawaonyesha vitu vipya katika swala la michachuano. Lakini pia ukitaka mwanaume akupende, unatakiwa kuwa ni mwanamke ambaye unamsikiliza. Kutii sheria inaweza ikawa ni kawaida, lakini kumsikiliza ndo changamoto. Kuna baadhi ya wanawake sio wasikivu. Utakuta anajua kabisa mwanaume wangu hapendi mwanamke anayezurura, mwanaume wangu hapendi watu wa mambo ya shughuli, mwanaume wangu hapendi nikae online mpaka saa 6 za usiku, lakini simsikilizi, sijali kile ambacho yeye anakisema. Kwa hiyo mwanaume huwa hampendi mwanamke ambaye sio msikivu. Yaani akianza kukwambia kitu, kuna baadhi ya wanawake huwa tunapenda tabia ya kubishana. Yaani unaambiwa kitu hiki ni hapana. Ah, kwa nini ni hapana? Yaani kwa nini basi nisikifanye hivi nikaboresha hivi? Ah ah. Wanaume huwa hawapendi mambo ya kubishana sana, kwa sababu mabishano mwisho wake unaweza ukawa mbaya. Aidha mmoja anaweza akaumia, ama mmoja anaweza akaachwa, ama wote mnaweza mkaachana. Kwa hiyo akikwambia kitu msikilize, kwa sababu unapoamua kuwa kwenye mahusiano na mwanaume, basi jua kwamba umeamua kuwa karibu na mtu, na ili uweze kuwa karibu na mtu na muweze kudumu kuelewana, msikilize kitu gani ambacho yeye anakitaka, msikilize kitu gani ambacho yeye hakitaki. Matumaini yangu ni kwamba itakusaidia sana kudumu na huyo mwanaume, alafu ataongeza mapenzi zaidi. Kama uliwahi kufuatilia watu wengi ambao wameachwa, aidha labda utakuta mtu alikuwa ameshaolewa, anaachwa, ukimfuatilia sana kwa undani, mwanaume atakwambia ni mwanamke ambaye alikuwa anisikilizi kitu gani ambacho mimi nakisema, kitu gani ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo ili kuepuka hii changamoto, msikilize mwanaume wako anasema kitu gani, kwamba sikupi hela, hatakupa hela, vumilia. Nitakupa hela nitakapojisikia, vumilia, kwa sababu ndio mtu ambaye umechagua kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo usimkere wala usimkwaze. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ukivifanya kwenye mahusiano mwanaume atakupenda. Kulingana na muda nimekutajia vitu vichache, lakini kupata muendelezo wa vitu vingi ama vitu vyote ambavyo ukivifanya mwanaume atakupenda, atakuenjoy zaidi na hatotaka uweze kuwa mbali naye. Hakikisha unanicheki katika WhatsApp yangu, nitaweza kukupa muendelezo wa hiki kitu ambacho nimekiongea kwa sasa hivi. Lakini nimeelezea sana kuhusiana na wadhamini ambao wananidhamini ni Natural Energy. So Kitu ambacho natakiwa kukifanya sasa hivi ni kuchukua namba, kuzikopi pembeni na kuwapigia simu ili uweze kuenjoy. Wenzako tayari wanaenjoy katika swala la michachuano. Je, wewe unasubiria nini? Na bei zao ni nafuu sana na utazipata wakati wowote ambazo unahitaji ama utakuwa tayari. Hakikisha unawacheki ili uweze kuenjoy katika swala la michachuano. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, mpaka wakati mwingine tena, nawapenda sana.